Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Namna ambavyo Simba amekuwa giant sasa kwenye soka la Afrika, kwa maana ni miongoni mwa top 8 club ambazo ziko bora kwa sasa, heavy strong kweli kweli. Kwa hiyo utaona mapokezi yake, watu walikuwa wengi sana, kwa maana wanachama wa Simba wanaoishi Misri walikuwa wengi mno na mashabiki wako wengi sana ambao walienda kuwapokea Simba wakipiga vigoma. Tumezoea kuona vigoma vya hapa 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 kwetu Dar es Salaam, lakini tumeona vigoma vya Misri kwa maana walijiandaa kuwapokea Simba, lakini utaona tu ni namna ambavyo wameseti standard yao. Unajua ukishaseti standard na ukishatengeneza ukiwa na ile progress ya mara kwa mara unafika katika hatua kubwa za robo finali mara nyingi zaidi, ina maana tayari unawaaminisha watu kwamba kuna kitu fulani unakifanya. Kwa hiyo trust ambayo Simba ametengeneza kwenye mioyo ya mashabiki wake ni kubwa kwenye michuano ya kimataifa, tofauti kabisa na ligi kuu pamoja na michuano ya domestic ya hapa ndani, kwa sababu wao Simba sasa hivi taarifa wanaosema huku walishamaliza, kwa sababu huku wanapata nini? Wakimaliza nafasi ya pili wataenda kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanachotafuta wao ni ile heshima ya kuendelea ku maintain kwenye michuano ya kimataifa, lakini kwenye kugombania huku ligi huko ameshavuka. Ndio maana utaona hata kama akikosa ubingwa hawalii. Misimu mitatu Simba amekosa ubingwa, lakini hujasikia lawama, haujasikia bana sijui vipi fulani ajiuzulu, hujasikia hizo habari, unaelewa eh? Hata awamu hii wanasema akikosa ubingwa bado hawatamlaumu Fadlu Davids, wanajenga timu. Kwa nini? Kwa sababu wako well matured enough, yani tayari wamekomaa kwamba ni wakomavu, wanajua michuano ya ndani tutapata kombe, ni heshima. Niambie, Yanga amechukua ubingwa mara ngapi
Mara tatu
mfululizo? Lakini ukipiga hesabu zake zaidi ya mara 27, 28, unaelewa? Alafu kuna kitu gani cha ziada? Nakuuliza wewe, ukichukua ubingwa mara nyingi zaidi unapata nini?
Unaweka rekodi
Alafu hizo rekodi zinakusaidia nini? Zinakusaidia nini? Unatakiwa uweke rekodi ya Afrika. Rekodi ya nyumbani hapa unaweza ukachukua ubingwa hata mara 40, mara 100. Itabaki tu pale kama rekodi, lakini kama rekodi ya Afrika utakuwa unashindwa kuiseti vizuri, unakuwa hujulikani Afrika, utakuwa unajulikana tu hapa kijijini. Kwa maana mechi za ligi kuu hapa ni kama mechi za kijijini, kwa sababu Afrika wao wanakufahamu unapofikia kwenye level ya kucheza na vilabu vikubwa mara kwa mara. Wydad Casablanca unamzoea, unacheza na Ahli unamzoea, yani Ahli mwenyewe anakuogopa kwamba da, kwa Mkapa nikienda stoki ni akija hapa yenyewe ananisumbua, na of course Simba amemsumbua Ahli pale pale Cairo. Kwa hiyo utaona anapokuwa anacheza mara kwa mara ana gain experience ambayo inamfanya aendelee kuwa mkubwa, anatengeneza rekodi. Hiyo ni rekodi. Kumfunga Ahli back to back katika uwanja wa Mkapa is not joke, sio kazi ya kawaida hiyo. Alafu alikuwa anachukua 5-5 kwa Ahli kipindi kile akienda Misri, akienda pale Kongo anapasuka na AS Vita goli 5, TP Mazembe anampiga 5. This time around Mazembe huyo anamuogopa Simba. AS Vita kashajifia, alishafungwa na Simba pale pale kwake. Ahli leo hii anamuogopa Simba, unaelewa? Wydad anamuogopa Simba. Sfaxien Tunisia huko wanamuogopa Simba saizi. Constantine wao wenyewe Simba tu alijifunga ile, Shefondo alifanya mistake. Kwa hiyo utaona unapokuwa unacheza mara kwa mara unapata experience, lakini pia confidence, kwa maana unajiamini kwamba I can do anything at any ground, yani popote pale ambako mimi naenda nitafanya vizuri as long as mimi ni Simba tu. Yani kwa maana mimi tayari nina damu ya Simba na nimeshapambana na Simba muda mrefu. Mchezaji anakuwa na feel kwamba naenda mara kwa mara inaniongezea kitu. Hajali atmosphere ya uwanjani, mashabiki watakuwa waje, ule uwingi wa mashabiki na moshi moshi wanaopuliza, they don't care. Wao wanachojua kwamba tayari tumeenda mara nyingi, inawapa faida. Sasa habari nilizonazo ni kwamba za ndani kabisa Al Masry wameingiwa na mchecheto sana.
za ndani hizo.
Yes.
Checheto gani?
Wameingiwa na mchecheto, unajua wamefuatilia Simba msimu huu, wameona ni Simba tofauti sana.
Rekodi zinawatisha.
Na rekodi za Simba zinawatisha. Wale Al Masry wana rekodi, lakini wana rekodi ya kufika nusu finali mwaka 2018, lakini rekodi yao kubwa ni ile kuishia hatua makundi. Of course robo finali wameenda kipindi cha nyuma kidogo, lakini hatua makundi ndio wamekuwa wakirudia hapo.
Wamekuwa
Wamekuwa wakirudia mfululizo hapo. Mwaka 2018 walicheza na Simba wakamtoa Simba. Wamemtoa Simba, wao wakafanikiwa kwenda hadi hatua ya robo finali, wakaenda hatua nusu finali. Walifika hadi nusu finali. Imagine Simba, utajiuliza maswali. Kila timu ambayo anakutana nayo na ikamtoa, either imemtoa hatua robo finali, hiyo timu lazima ifike finali au nusu finali. Yaani imekuwa ni must hivyo. Kaizer Chiefs, Alimtoa Simba, alipiga goli 4 kule, Simba akashindwa kulevel hapa aggregate. Alienda hadi nusu finali, hadi finali. Orlando Pirates alienda hadi nusu finali, finali pia. So utaona hizi timu zimekuwa zikifanikiwa kwenda huko. Sasa Simba na wao kuna kitu walikuwa wanajifunza kwamba okay, kwa nini hawa jamaa kila wakitutoa wanafika mbali? Kwa maana inawezekana ukishafikia hii hatua ni mipango. Pale uendi tena kucheza mpira wa kitabuni. Pale uendi kucheza sexy football. Yaani pale uendi kucheza mpira wa kirembo mzee. Pale unacheza kucheza kwa mipango. Kwa maana najua dakika zangu 15 nazigawaje, 15 zingine nagawaje, 15 zingine nagawaje kumaliza 45 za kwanza. Nacheza kwa mahesabu kweli kweli. Yaani pale kama ni karata unacheza kweli karata. Kama una beti una beti kweli, jiji natoa au inakuwaje? Yaani pale ndo kubeti hasa. Muda gani wa kucash out kwamba unaona jahazi linazama, ndio muda huu wa kuangalia sasa. Kipindi cha pili unaangalia unagawaje pia dakika zako. Kwa hiyo ni mechi ya kimipango sana, ndio maana umekuwa ukiona kila timu ikimtoa Simba ilikuwa inafika finali. Kwa hiyo awamu hii Simba nao wameona wanaye kocha mpya mwenye uchu, anataka atengeneze rekodi yake. Wanaye wachezaji wenye uchu, wanataka watengeneze rekodi zao. Kila mmoja anakumbuka alikotoka. Ni kama umetoka kwenye familia ya kimaskini sana, haina kitu. Hiyo familia imekusomesha kwa kuuza mboga. Mama alikuwa anauza mboga, anauza matunda, umesoma. Kwa hiyo wewe ukikumbuka nyumbani maisha ambayo familia yako ipo, ukija mjini haufanyi masiara, hauchezi chezi na pesa, ili tu nyumbani kwako paheshimishe, nyumbani kwenu paheshimishe. Kwa wachezaji wengi wa Simba wengi wametoka kwenye timu ambazo hazina majina. Nakupa vitu vizito kwa maana mtu kama Debora ametoka Mutondo Stars ya pale Zambia, timu ambayo ilikuwa inataka kushuka daraja ile. Huyu Augustino Okejepha ametoka Rivers, ambao Nigeria ni timu zimeshajifia. Rivers kuanzia Enyimba nani washakufaga.
Alishakuwa tete.
Yaani wale Rivers wapo wapo tu. Haya, huyu Jean Charles huyu ametoka Stella Abidjan, ambayo ukiangalia ni timu isiyokuwa na jina. ASEC Mimosas ndo wanasumbua, ingawa wao wanakuja lakini hawana hiyo consistency pia kwenye mechi za kimataifa. Ukiangalia wachezaji wengi kina Steven Mukwala. Mukwala ametoka zake huko Ghana. Asante kutoka huko. Mambo sio mambo kule. Timu haipo kabisa kwenye michuano ya kimataifa. Ukiangalia pale mbele ndo unampata Ateba ambaye ametoka Usma ambaye imefika hadi finali ya Confederation. Lakini ukiangalia zaidi utaona Mpanzu katoka AS Vita Club ambayo timu pia kwenye michuano ya kimataifa shughuli yao naye mafi shughuli, kwa maana shughuli yao naye ilishaisha, sio unaelewa? Ingawa individually utamuona Mpanzu ni bonge moja la mchezaji. Mutale katoka zake hapo Power Dynamo. Ukiangalia ni timu ambayo haisumbui kwenye michuano ya kimataifa. Simba waliwatoa wakaenda zao katika hatua inayofuata. Kwa hiyo sasa point yangu ni kwamba unapokuwa na wachezaji ambao ni vijana, damu zao zinachanganya, damu ya moto, damu changa, damu mbichi.
Damu changa. Mafanikio wanayataka.
Wao kwanza wanataka mafanikio. Cha kwanza kuirejesha Simba kwenye utawala wake, kwa maana Simba ilikuwa nafasi ya tatu, wameikuta Simba kwenye hali mbaya. Wanafahamu Simba inapofanikiwa na wao pia wanafanikiwa. Kwa maana Simba ikifika nusu finali, sisi tunakuwa among of history ya Simba kwamba kuitengeneza Simba kufika hatua fulani, watu fulani walishindwa, kina Chama, kina Saido, kina Miquissone walishindwa, kina Funga Funga Fred walishindwa. Leo wao wamepeleka. Kwa hiyo hiyo ni heshima kwao. Lakini kingine wanaangalia kama Simba ikifanikiwa kufika finali, sisi tunajiuza zaidi, tunajitangaza zaidi kwenye transfer market, thamani yetu inapanda, value inapanda. Kwa hiyo utaona wachezaji wa Simba wako more serious wanapokuwa kwenye michuano hii. Sasa ukitaka kujua kwa nini wameingiwa mchecheto Al Masry, ni kwamba miaka 7 Simba mfululizo anaenda 6 wanaenda ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali, 4 wanaenda robo finali CAF Champions League, 2 wanaenda Confederation. Kwa hiyo yale mafanikio mtawalia wanayoyapata Al Masry anaoingia mchecheto
Wanaingia na shaka.
kwamba sasa tunafanyaje hapa. Lakini wakiangalia pia kwenye rekodi, Simba ndio timu iko kwenye top 3, timu ya pili kufunga mabao machache zaidi barani Afrika. Yaani timu ya pili ukiacha Mazembe, Mazembe msimu amejitahidi sana, hawajaruhusu magoli mengi. Simba iko kwenye top 3. Top 3 ya timu ambayo imeruhusu magoli machache.
Simba
Yes, lakini ukiangalia kwa upande wa ligi yetu Simba ndiye inaongoza kuwa nafasi ya kwanza kuruhusu magoli machache. Lakini kwenye idadi ya magoli Simba kwa nafasi ya pili amefunga goli 52, Yanga amefunga goli 58. Kwa hiyo utaona. Alafu magoli ya Simba mengi wamefunga katika njia ambazo kusema kweli ni njia ngumu. Timu ambazo kutana nazo ni timu ngumu, wanakamia, wanawekewa pesa, timu zinawekewa pesa, kwa hiyo wanakuja wanakamia.
timu ngumu, visiki.
Lakini Simba anashinda, lakini Yanga anakutana anamchekea. Anakutana na timu anampiga 5, timu inatembea tu uwanjani, mara wamejifunga, mara wamesababisha penalty, mara unaona mtu kipa amerudisha. Yaani unaona namna magoli ya Yanga yanafungwa kirahisi sana.
Kwa Simba ameteseka. Ile Simba alivyokuwa anawekewa ugumu, mateso yote ndio imewafikisha hapa alipofika. Kwa hiyo wanaangalia mafanikio ya Simba kwenye ligi. Wao wako nafasi ya 4. Wana pointi 31. Al Masry hao. Nafasi ya 4 pointi 31, nafasi ya tatu ambao wako Zamalek wana pointi 35. Nafasi ya pili wako Ahly wana pointi 39. Alafu wale pale Pyramid wakiwa pale juu. Kwa hiyo utaona kuna namna ambavyo wakiangalia kwenye takwimu tu za ligi Simba wamewaacha mbali by far.
Mbali sana.
Takwimu ya mchezaji mmoja mmoja Simba wamewaacha Al Masry by far. Jean Charles Ahoua goals involvement mpaka sasa hivi 19, ndio top yuko pale, ndio MVP mpaka sasa kabla hata ligi haijaisha. Mfano ligi leo ndio imeisha, ndio most paid, yani ndio mchezaji ambaye ni ghali zaidi Jean Charles Ahoua. Ukiangalia Ateba amefunga 8, ukiangalia Mukwala amefunga 9. Kwa watu wanafunga, watu wana assist, sio? Kwa hiyo Simba walikuwa na mistake nyingi katika eneo la kuzuia kipindi cha nyuma, na ndio maana alitolewa na Orlando, akatolewa na wale Kaizer Chiefs magoli manne manne yale. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa una Onyango, una Onyango brother.
Unawawa.
Eji go, unawawa, eji go. Una Nyoni brother. Kweli unataka eti wewe ushindane na kina Kaizer, ushindane na kina Orlando Pirates, kina Ahly, kina Wydad, ngumu sana. Lakini unakuja unampata Inonga na Shefondo Malone. Inonga anafanya utoto. Mimi leo hii mtu akiniambia Inonga alikuwa best defender Afrika ni kwa mafanikio yake, lakini sio kwa ajili ya kuitetea Simba. Amezalilisha Simba sana yule.
Inonga?
Amechoma sana. Yaani alikuwa anachoma mno. Kwa hiyo utaona alikuwa defender mzuri lakini anacheza kwa sifa. Lakini mwisho wa siku alikuwa anachoma. Leo Simba imempata bra zake Hamza, ndio mkombozi wa ng'ambo. Yaani Hamza ni kama Musa anavyowavusha wana wa Misri, wale wana wa Israeli katika bahari, akapiga maji akagawanyika. Huyo ndo Musa huyo. Akachukua fimbo akatawanya, watu wakavuka.
Akapiga katikati.
Unanielewa vizuri? Kwa hiyo Musa alipokuwa anawavusha wana wa Israeli kwenye bahari ya Shamu, leo ndo abla zake Hamza.
Hamza ni sawa na Musa.
Kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kwanza mtu haongei. Wewe umewahi kuona Hamza anaongea?
Sijai.
Umewahi? Yaani Hamza anacheka. Anaongea na mtu. Aongee, acheki na wote na aongee na mtu. Kwa nini? Watu walimunderrate. Ni usajili pekee ambao watu hawajauzungumza. Mimi mwenyewe mzee wa friji bovu sijawahi kumsifia wakati anasajiliwa.
Ana prove kwa vitendo.
Kwa sababu mimi sijawahi kumuona kwenye ubora huo.
Hamkutegemea.
Hatukutegemea, lakini Hamza amekuja akamtoa Chamou Karaboue. Karaboue alikuwa anapewa nafasi. Aliwekwa tu benchi siku ya kwanza, Hamza akaenda pale akamuonyesha Fadlu Davids how defender has to be. Defender anatakiwa afanye kazi gani? Anasafisha mipira yote. Yaani hana kasi ukimwangalia, lakini pita mbele yake uone. Hana kasi lakini pita mbele yake uone. Hana makosa ya kizembe. Mipira ya juu yuko vizuri, aerial balls. Lakini mipira ya chini kupiga pass, long pass zinafika. Ile man to man akikuwekea msuli upiti. Yeye ndo ametengeneza ukuta ambao mpaka sasa hivi Simba imeruhusu magoli machache. Ukiniambia Shefondo Malone, Malone ndo alikuwa anamtia aibu. Yaani Malone ndo alikuwa anamtia aibu Hamza kwa sababu Hamza alikuwa anapiga mzigo wa kwake alafu anapiga na Malone. Malone anapiga pasi nyingi za nyuma ambazo zilikuwa na madhara. Yes. Hata ukiangalia kinachowashangaza Al Masry ni Simba rekodi yao kwenye namna walivyoitafuta robo finali. Amepoteza mechi hii moja.
Moja.
Mechi hii moja tu. Unanisikia vizuri? Sare mbili, mechi moja mpoteza.
Nakusikia.
Simba amecheza na Al Ahli Tripoli, Tripoli ambayo ilisajili, iliongeza wachezaji kwa sababu wanataka wamtoe Simba. Ikamweka Paciência Cristovao Mabululu.
Magumu.
Mabululu bilioni 4 ambao ndio pesa ya Simba ambao wamesajili msimu huu. Aibu.
Mchezaji mmoja thamani kikosi kizima.
Ya kocha Simba, yes. Bilioni 3, bilioni 4 za Simba za usajili wa wachezaji wote. Amesajiliwa mchezaji huyu
Mmoja.
Mabululu Paciência. Mabululu huyo ni kwa ajili ya Simba. Wewe angalia mara baada ya hapo kitu gani amekifanya? Hamna.
Hamna.
Yeye lengo lake waliongeza watu kwa ajili ya kwenda kumfanyaje? Kumfunga Simba. Mabululu akaongeza jamaa moja pale, alikuwa namba 10 hatari sana. Wanaenda Simba pale Libya. Zinagongwa tu, wanaambia chezeni mpira, bra zake Hamza yuko nyuma pale, haipiti. Kamara yuko pale nyuma, haipiti. Wakatoka Suluhu, wanakuja kwa Mkapa, wanatangulia Mabululu. Wanarudi pale wanaume. Kibu yule pale, Ateba lile pale. Wanamaliza kazi. Mtu anapigwa tatu na goli lingine linakataliwa pale kwamba ni offside, unaelewa? Kwa hiyo naweza nikakwambia kwamba rekodi inawashtua. Anatoka hapo anavomtoa Al Ahli Tripoli ya Libya, anacheza na kwanza alicheza na Bravos, anampiga Bravos hapa kwa Mkapa. Watu, Simba hajacheza vizuri na nini? Anakuja kucheza na Constantine Algeria. Simba anafungwa pale goli 2-1. Wanatoka pale wanakuja kwa Mkapa, Simba anacheza na Sfaxien ya Tunisia. Sfaxien anakaza. Anakaza. Anajichoma Shefono Malone. Simba anasawazisha alafu 1-1, alafu inatafutwa goli sasa jioni. Mpanzu kibisa wala Volcano.
Usajili mpya.
Usajili mpya unalipa. Kwenye box pale akaona hawezi kutana kufunga, anamwekea Kibu, Kibu anajaza. Mzani unakaa sawa. Watu wanangoa viti pale wale wa jamaa wa Tunisia. Wanatoka hapo Simba anaenda kumpiga Sfaxien kwake nyumbani. Anaenda anampasua Bravo kwa anatoka sare na Bravo. Huyo Bravo rekodi inawashtua wale Al Masry kwamba Bravo kampiga 3-2. 3-2 wale Constantine, 3-2 kampiga wale Sfaxien. Alafu Simba kaenda pale kaokota sare. Unaelewa? Kwa hiyo utaona wazi namna ambavyo mnyama ameimarika sana kwa kiwango kikubwa, anajua kucheza ugenini, anajua kucheza nyumbani. Lakini kingine ni namna tu ambavyo kocha Fadlu amekuwa na mbinu zinambeba sana. Amekuwa na mbinu bora sana. Mfumo wake 4-2-3-1 mara nyingi unambeba akicheza Ateba mbele. Ameongezeka Mukwala ambaye sasa hivi amekuwa threat sana kwa wapinzani. Mikimbio yake inawashangaza. Anakimbia down direction, anaenda huku anaenda huku, lakini hapotei kwenye ramani yake. Ogopa sana striker anaenda huku anaenda huku alafu hapotei kwenye ramani yake. Kwa maana ataenda kutafuta mipira lakini ana kasi ya kurudi kwamba ikipigwa pasi katika eneo la D pale amefika. Lakini Ateba hiyo shida anayo, anaweza kagadi mabeki lakini akawa hana maamuzi ya mwisho. Ila Ateba atazuia mabeki ili wasipande, wasipeleke madhara kwenye timu ya Simba. Watafunga viungo, watafunga nani, lakini ile Ateba kazi yake ni moja tu, kuwafanya watu wawe bize kwenye eneo lao, wasipande kwenda kule, kwa sababu wakipanda tu watawaletea shida. Kwa wakati wanamuinda Ateba kule, Ahoua yule kule anafanya balaa, kule Mpanzu anafanya balaa, kule Kibu anafanya balaa. Kwa hiyo atafunga Kibu, atafunga Mpanzu, atafunga Ahoua, Ateba afunge, lakini kazi aliyoifanya ni kubwa kuhakikisha timu haitembei. Sasa Limukwala litawaruhusu, tembeeni, tutembee, tuhangaike wote. Watahangaika wale wageni, lakini mwisho wa siku atajua atawakamata wapi. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti wa nani? Mukwala na Ateba. Mukwala asimame sehemu moja, kiberenge. Atawapeleka huko, atawapeleka huko, atawapeleka huko, ikiwekwa kati yupo amefika. Kwa hiyo Al Masry wanaingiwa na ubaridi kwamba hawa jamaa hawaogopi kucheza ugenini, hawaogopi kucheza nyumbani kwake. Na wanajua giant. Hiyo neno giant inawashtua. Wao ni underdog. Underdog. Yaani Al Masry ni underdog kwa Simba.
Kwa nini?
Kwa sababu ukiangalia kwenye Simba yuko nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika. Ukitafuta top 8 klabu bora, Simba wamo pale. Na akifuzu tu kwenda hatua ya nusu finali, Simba anaenda kumshusha Zamalek.
Simba?
Anamshusha nani? Wydad Casablanca. Unaelewa? Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba Simba namna ambavyo wanacheza, anaweza akaenda kumfunga yule jamaa kwake na akaja akamfunga hapa akamaliza mchezo. Kwa kwangu mimi Simba nampa nafasi kubwa kwenda kushinda kwa sababu huo uwezo anao. Labda tu aamue mwenyewe kunidhalilisha leo. Aamue kunivua nguo bana friji bovu we. Nimeamua kuvua nguo, ila mimi Simba nampa nafasi ya kwanza kwa sababu jina lake, brand yake aliyotengeneza, aina ya wachezaji, uchu, makocha jinsi walivyo na namna serious walivyo, kwa sababu Simba wameenda kwa wiki mbili wametuma majasusi wale. Wiki mbili wametuma majasusi.
Kumbe sisi hatujui vingi.
Haujui. Haujui kaka.
Watu waishasafisha njia kule.
Kaka, nakwambia wiki mbili wametuma mtu. Abasi Ali Vasco da Gama na timu yake walienda kuangalia hoteli gani 5 star, wakaangalia uwanja utakuwaje, wakaangalia wachezaji wetu wale nini, wameenda na wapishi wao na kila kitu chao.
Simba hadi wapisha wamebeba.
Na wameenda kila kitu na hamasa. Mashabiki zaidi ya 100 wa Simba wako kule wanaosoma Misri, wanaofanya kazi Misri. Kwa wao ni wengi, lakini mashabiki wa Simba wapo. Ingawa wengi hawajaenda kwa sababu ya gharama, lakini nakwambia, narudia tena kuambia Simba ana nafasi kubwa ya kushinda. Labda amue tu kunizalilisha kwa sababu ukiangalia wao wachezaji wao wachache sana wa kuchungwa. Mohsen ametoka National Ahli, hana magoli mengi, hana hata magoli 3 kwenye ligi. Lakini ndio wao wanamtegemea. Ukiangalia Simba wana zaidi ya wachezaji 3 hadi 4 ambao wanaweza kufunga. Uongezeko la Mpanzu baba ndio shida.
Hapo sasa watu wana matumaini makubwa, lakini pia wanataka kuona nini Mpanzu atafanya kwenye hii michuano.
Kwa sababu Mpanzu amekuja kuonekana kwenye mechi 3 za mwisho. Bravo, Sfaxien na Constantine. Lakini zingine hajaonekana. Uliona balaa. Goli la Kibu la mwisho dhidi ya Constantine, Mpanzu ndo alihusika. Kwa hiyo huyo Mpanzu namna ambavyo anakimbia uwanjani, namna ambavyo anamwaga jasho, namna ambavyo anakwepa mabeki na namna ambavyo anadominate katikati ya kiwanja, ndio mchezaji pekee ambaye anaenda kuwa mwiba au threat katika kikosi cha timu ya Al Masry. Kibu Dennis uliona alivyocheza dhidi ya wale Morocco. Mpaka akamshika mtu akamsukuma huko, ana miguvu yule mtu.
Lile baba li hawafu lile, tinga tinga lile. Ana kasi, ana uwezo wa kudrive watu wawili watatu, wa kupiga pasi, wa kufunga. Na yeye mechi ngumu ndo anazipenda Kibu Dennis. Yule Mnorway. Alafu kingine Kibu anajua msimu ujao soko lake litakuwa kubwa, kwa hiyo lazima apambane. Ahoua yule pale, haogopi. Kwa kwangu mimi naona Simba na nafasi kubwa kushinda na atakuja na ushindi hapa.
Tumalize na hili kukosekana
Nani?
kwa Che Malone Fondoh pengine kukaleta pengo lolote katika kikosi cha Simba.
Che Fondoh Malone kwanza alikuwa anachoma Simba. Alikuwa anawachoma. Mechi ya Al Ahly Tripoli kawachoma, Sfaxien kawachoma, Constantine kawachoma ugenini, Bravo pia kawachoma kule ugenini, pasi zake za nyuma. Kwa hiyo Inspector Karaboue Chamou mimi namwamini na anaweza akafanya chochote katika hiyo kazi anayoweza kuifanya yeye pamoja na mwenzake wa kuitwa Abdulrazak Hamza. Kwa hiyo Che Fondoh Malone anapaswa kupumzika kwa sababu hata hivyo alichoma sana. Na hii mechi ingemsumbua kwa sababu Che ni muoga. Hii mechi ingemletea shida. Che Fondoh ni muoga, anapenda kupiga pasi za nyuma. Kamara pia unafahamu kuna hatihati ya kukosa mchezo kutokana na majeruhi. Kwa hiyo kama Kamara atakuwepo, Simba wanaweza kana, ila kama Ali Salim ndio yupo alafu Che Fondoh Malone angekuwepo, Simba angejichoma. Sababu Ali Salim sio mzuri kwenye footwork, miguu yake haiko vizuri. Unampigia pasi ya nyuma anafanyaje? Watu wanafika wanapiga. Kwa hiyo kwangu Che Malone wala sio pengo kwa Simba. Ungeniambia leo anawezekana Ateba au Mukwala, hiyo ndio shida. Au Mpanzu. Kwangu mimi wanaweza wakakosana wote, lakini Mpanzu ndio mchezaji muhimu sana. Mpanzu na Kibu Dennis ndio wachezaji muhimu sana. Ile Simba sasa hivi haitakiwi kukosekana Kibu wala Mpanzu. Full stop. Wale ndio wenye timu yao. Wanaenda kuchukua mpira chini, watapeleka mbele, watakaba, watafanya wanavyotaka. Hao ndio wachezaji sasa hivi ambao hawapasi kukosekana katika kikosi cha Simba. Bana, asante sana.
Umegusia la mwisho hili. Vipi Kamara ni 50-50 au hakika?
Jana amefanya mazoezi lakini anaonekana bado hajakamilika 100%, lakini kwa sababu Simba wana siku 4 za mazoezi wameanza jana. Tutamuona leo, tutamuona kesho jinsi ambavyo atakuwa, lakini Simba wanatamani sana awepo kwa sababu ni goalkeeper ambaye amekuwa na experience kubwa sana. So naamini kadiri ambavyo ataendelea kufanya mazoezi anaweza pengine akaretain akakaa katika position yake. Ila ni goalkeeper ambaye amejitafuta, amejitengenezea ufalme wake. Lakini Ali Salim sio mbaya, ana hiyo experience, alishadaka hadi dhidi ya Wydad Casablanca ugenini. Kwa hiyo anaweza akafanya kitu, ingawa Ali Salim anapapara, uoga uoga, bado ana hofu. Kamara ana experience zaidi na natamani kuona akakaa sawa kimarika ili aweze kuwepo katika mchezo, ingawa za ndani naambiwa anaweza akacheza kwa sababu jana pia amefanya mazoezi.
Pengo la Kamara anaweza kaziba.
Inaweza ikatokea kutokana na aina ya Simba anavyocheza kwa sasa. Simba sasa hivi hawategemei mtu mmoja, wakipoteza mpira wanaenda kukaba wote, tofauti na zamani ya Chama. Chama anatembea, yani Chama akipoteza mpira ndo kwanza anaenda anatembea hivi na utege wake. Saido akipoteza mpira anasubiria aletewe. Unanielewa vizuri? Sijui watu walikuwa wanatafuta mpira kwa tochi. Sasa hivi wakipoteza mpira Simba ndo hatari kuliko akiwa na mpira. Umeona hiyo balaa? Yaani playing with ball, playing without a ball. Simba ni hatari. Wakicheza wasipokuwa na mpira, wakicheza wakiwa na mpira wanakuwa hatari. Kwa hiyo wanamsaidia goalkeeper. Wanaenda kuchukua mipira chini, wanarudisha mbele, wanaenda mbele, wanarudi. Yaani wakipoteza mpira wanaenda kuchukua mpira haraka sana. Sekunde ni 20 tu wamepata mpira wao. Wamerudisha. Kwa hiyo hautamsumbua sana pia nani Ali Salim. Na kingine ni kwamba Fadlu Davids anatumia mfumo unaoitwa Ora. Ora. Orlando Pirates jumlisha na Raja Casablanca. Kwa maana Raja Casablanca, Ora, Orlando na Raja. Alikuwa kocha msaidizi wa Orlando, akawa kocha msaidizi wa Raja. Kwa ana apply hizo dakika 15 za kwanza anataka kubabue. Huyu hapa dakika 15 za kwanza vup amefika vup. Yaani kama mabomu ya Hiroshima na Nagasaki anapita vu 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 vu. Yaani mpaka unataka kuachia mwenyewe. Kwa hiyo Al Masry wajiangalie. Mabomu ya Hiroshima na Nagasaki vu vu. Kule Ateba kama winga wa Kariakoo anapita mtaa wa Grey, huku Kibu anapita labda mtaa wa Msimbazi, Mchikichini. Yaani ni noma. Kaka, dakika 15 wanawatoa damu wale jamaa.
Tahadhari gani Simba ichukue?
Wasiende kwa kujiamini, waende wakasome upepo dakika 15, wacheze mpira wao wa kasi, lakini wasiache, wasisahau kufunga nyumba. Wacheze Kagoma na Ngoma, wajilinde zaidi, waangalie zaidi wa jamaa wanakujaje. Namna ambavyo wanakuja, wakiwazoea tunaishi nao vizuri. Kipindi cha pili unaenda kuishi nao vizuri. Kwa hiyo lazima kwanza kipindi cha kwanza waende nao waangalie upepo wao ukoje, wanakujaje. Wanapokuja ndivyo ambavyo wanatakiwa kuwapokea. So to me lazima waende kwa tahadhari pia. Wawasome wanakujaje wale jamaa. Wakishamaliza kuwasoma wapige kazi.
Unaweza ukatupa utabiri wako, unaweza ukaona mechi inaisha vipi?
Simba anashinda goli 2.
Simba?
Naona goli 2. Kama sio goli 2, 1, 2 bila. Kama sio 2 bila, 1 bila. Ikishindikana kabisa sare Simba anapata. Akipata sare kwa Mkapa anaenda kumuua yule jamaa. Asante.
Tumezoea kukuona ukisafiri kwenye mechi za hapa nyumbani.
Tutegemee kukuona kule Misri.
Bana, safari ipo na mpaka sasa hivi nilikuwa natoka kuhangaikia masuala ya visa, naweza nikasafiri. Wadau wangu wamesapoti, namshukuru pia mzee wangu mzee Azim Dewji, anapenda kazi yangu, amefurahia. Kwa hiyo tunaweza tukaona safari ikawepo na nikawa naletea update nikiwa kule.
Kwa ufupi, tutegemee kuona Friji Bovu na ripoti kutoka Misri.
Mimi bana, kwa ufupi
Tutegemee ripoti kutoka Misri.
yeah, nategemea taripoti kutokea Misri of course. Kwa sababu taripoti kutokea Misri kwa sababu wadau wengi wanapenda sana kabumbu, wadau wengi wanapenda sana soka, wadau wengi wanapenda uhalisia, kwa maana wafanyie vitu ambavyo wanaviona kwa macho yao. Yaani sio ile leo nimekaa hapa mimi Dar es Salaam naanza kuambia bana alipigwa mtu kidari, alipigwa mtu chenga, mtu alipinduliwa akatapika sijui damu, sijui mtu nilikuwa pale. Unajua TV inaonyesha vitu nusu nusu. Wanachagua, huwa wana select matukio ya kupeleka hewani. Ndio maana pale kuna mtu anakaa pale kwenye mtambo, kazi yake anagusa tu anapandisha. Weka pandisha hiyo, hiyo usipandishe. Hiyo weka, hiyo usiweke. Sasa mimi nikiwa pale naona kila kitu. Mashabiki wanavyo act pale, wanavyo react pale mashabiki. Dakika 70 70 wamepasuka wale Al Masry, nataka kuona mashabiki wanavyofanya. Na ninavyoona makocha wanavyofanya hapo dakika 70 70 wameshapasuka jioni jioni. Kwa hiyo nataka niangalie kila kitu pale, ni experience uwanja, ni experience vyakula, ni experience timu za kule Giant, ni experience Ahali Pyramid. Kwa sababu nikienda kule nataka walau niweze kujifunza vitu vingi sana. Tofauti na huku, huku nitachambua vizuri sana, lakini sitaweza kuwapa watu uhalisia. We imagine mimi nachambua mpira nimekaa nyuma na uwanja ule pale wa Suez Canal. Yaani kwa nyuma background ndio uwanja wa Suez Canal. Inanoga sana. Kwa hiyo safari ipo na mpaka sasa hivi kuna 99% ya safari kuwepo ndugu yangu. Nimekumegea wewe ndugu yangu Sanga, nimekumegea wewe peke yako kwamba wadau wameshika mkono, wamependa kazi yangu na wamesema nisafiri. Lakini siku hiyo Jumatano alfajiri wakati wa safari, waandishi naomba mwepo pale mpate content wakati nasafiri, na wewe pia uwepo. Saa 9 pale tuko pale, mwepo pale tupige maneno, alafu mimi ni kwenzangu mwewe. Au sio?
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.